Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny. Fayvanny bana ameweza kuposti hapa ni video hapa naziona kama mbili. Kama kawaida yake ni mtu ambaye ni mtu wa photoshoot sana, ni mtu ambaye anapenda sana mapicha picha kama yote. Unajua ni huluka ya mtu ndio maana hata Rayvanny ameamua tu kukubali kwamba wewe nakupenda, ni mwanamke wangu, kwa sababu mwanzoni tetesi waliachana kwa sababu walizinguana kwa sababu ya gharama ya maisha. Mwanamke alikuwa anapenda vitu vikubwa, lakini Rayvanny kipindi hicho kidogo maisha alikuwa hajatengeneza. Sasa hivi naona ameamua kurudiana naye rasmi, manake amekubaliana na matumizi na gharama ambazo anazitaka huyu mwanamke. Kama anataka photoshoot basi Rayvanny atagharamika. Kama anataka nini basi Rayvanny itakuwa inamhusu. Ni mke wake, ni mpenzi wake, ameshaamua pia kurudi kwake. Sasa kuna video kama mbili hapa ameweza kuposti mwanadada Fayvanny, lakini pia kuna shabiki mmoja hapa amemfuata akamwambia kwamba naona siku hizi mashavu yanazidi kuvimba tu, mashavu yanazidi kuvimba tu kwa furaha. Na Fahyma akamjibu kwamba anaachaje kuvimba mashavu wakati sasa hivi pesa zote ambazo zilikuwa zinaenda kwa wanawake wengine za kwake Rayvanny zinaenda kwake, yeye ndo anazimiliki, yeye ndo anaishi nazo hizo pesa, kwa lazima atanenepa tu kwa furaha. Sasa tuangalie kwanza hizo video ambazo kaziposti mwanadada Fahyma kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
Umeumbika, umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Oh, baby umenifungulia dunia ya mapimo, umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Oh, baby umenifungulia dunia ya.
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi.
Mwambieni ila yeye, mwambieni ila yeye.
Amekuja kuweka emoji ya love, afu akaweka plus tena love nyingine. Huyu hapa akaja kumwambia kwamba mishavu inavyozidi kuvimba sasa jamani, ka una furaha kweli kweli, naona sasa hivi mashavu yanazidi kuvimba. Fahyma akamwambia kwamba naachaje kutoka shavu wakati pesa zote za bwana Chui naishi nazo mimi. Hata ingekuwa ni wewe lazima ungevimba mashavu. Kwa sasa hivi inaonekana Rayvanny ameamua kabisa kumkabidhi pesa zote ambazo huwa anazimiliki Rayvanny, amemkabidhi huyu dada, anaishi nazo yeye. Ndio maana hapa anasema kwamba naachaje kuvimba mashavu wakati pesa zote za bwana Rayvanny ninaishi nazo mimi, hata ingekuwa ni wewe ungevimba hayo mashavu. Wasa kwamba kwa kweli wifi yangu tunakupenda pia, Mungu akulinde, msije kuachana tena na huyo mwanaume wako, mimi nawapendeni sana. Wasema jibu pambe kweli kweli Fahyma, jibu pambe sana. Wasema unaonaje lakini alivyopendeza hadi wewe unamtamani. Amependeza kweli kweli siku hizi.
Fahyma amekuwa ni mzuri mno, amekuwa ni wa kuvutia kuliko mwanzo. Basi kwamba Fahyma uongo bana, huwezi kupewa pesa zote na Rayvanny hata siku moja. Acha kujikweza, ndio maana Mungu huwa anakushusha. Wasa kwamba Rayvanny litakukuta jambo uanze kutia huruma tena. Wewe jimalize tu, hawa wanaume hawaeleweki, usijikute umefika tayari. Kuwa makini sana dada, tunakupenda, yasije kakukuta yale yale ya mwaka jana na mwaka juzi. Wasa kwamba Rayvanny jibu zuri Bichui, tunakupenda sana we mwanamke. Wasa mwache mwenzio kigeni kipi kwake, ila nampenda sana Fahyma wangu. Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Walizani utaibika milele, sasa hivi unazidi kunawili na kupendeza. Wasa kwamba what's your problem? Hutaki mwenzako anenepe, mwache mwanamke afurahie, sababu alipitia wakati mgumu sana kipindi kile ameachwa. Alipitia manyanyaso, matusi mengi kutoka kina Juma Lokole. Sasa hivi Mungu amemuinua, Mungu amembariki na anafurahia na yuko na pesa. Basi kama Rayvanny nyo kwa pesa gani za Chui? Kakurudia kwa sababu kafulia wenzako hawawezi kuvumilia mwanaume wa hovyo aliyekutema. Sasa kaamua kurudi kwako, umempokea tena kwa shangwe. Tuko tumekaa pale mtaachana na utakuja kutuambia, utakuja kutoa ushuhuda mwingine tena hapa hapa Instagram. Sema Fahyma ni mtu ambaye akimpenda mtu ni mtu ambaye huwa anajiachia sana, yani haogopi nyie walimwengu mtasema nini, walimwengu mtamtukana kiasi gani. Yeye kwake hicho kitu huwa hajali kabisa, na anafanya kitu ambacho yeye anajisikia ni burudani kwake. Kwa hiyo mtamsema sana, mara fanya hiki, mara badilika, wanaume sio kuaminia, lakini kwake hiyo sio shida zake, anafurahia tu. Basi kwamba amekufanya, anasema kwamba Fahyma, neno moja safi kabisa, umemjibu vizuri. Hao ni watu wenye wivu, wanaumia kuona wenzao wanafurahia na wapenzi wao. Anasema Fahyma, unajuaga kujifaragua, sema nini na kukubali sana, ila jibu lako ni pambe kweli kweli. Wasema kwamba Fahyma ni mmoja tu, waumize wenye roho mbaya, wanaokuonea wivu waumie mpaka mwisho, watakufa. Wasema ila utakuja kuachwa mwacho mbaya wewe dada. Wanaume hawa hawa ama kuna wengine, ungetulia tu dadangu na ukaomba Mungu wako. Acha kujifanya wewe unapendwa sana kuliko wanaume wengine, kuliko wanawake wengine. Wanaume hawaeleweki, utakuja kuachwa uzalilike, uonekane ni choko moja tu. Wasema nyomi kwani nyo kwani pale zamani ulikuwa huachwi pesa na pesa waanza leo kuachiwa. Wewe acha kujifanya umemteka mwanaume wako. Wanaume sio wa kujisifia hata siku moja. Utakuja kupigwa na kitu kizito, utajuta maisha yako yote. Wasema kwamba usibishane na mtu mwenye followers watano, wewe jinenepe tu dada, na wewe ni mzuri sana, acha makasiriko. Wenye wivu wanakuonea wivu, wewe dada ni mzuri sana, acha wachukie tu, lakini Mungu amekubariki, wewe ni mzuri sana. Wasema kwamba Fahyma wangu, uwe unaangalia wa kuwajibu, achana na huyu mtu mjinga asiyejielewa, unajibu wa nini? Wasema kama naogopa mashavu jamani, unazidi kunenepa kweli kweli. Ameshawaambia ananenepa kwa sababu pesa zote za bwana Rayvanny yeye ndo anakaa nazo. Pesa zote ambazo mwanzoni Rayvanny alikuwa anazipeleka kwa kina Paula, sasa ameshakabidhiwa yeye, yani pesa zote anakaa nazo yeye. Kwa nini asinenepe? Anakuambia kwa nini nisinenepe wakati pesa zote ninaishi nazo mimi? Wasema kwamba a woman that is dignified. Wewe ni mwanamke mvumilivu sana kwa hiyo kutokea katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu licha kuwa wanakukebehi, wanakudharau, lakini bado umesimama na bwana wako mpaka umempata tena kwa mara nyingine. Hakika wewe ni hatari. Wasa kwamba mke Billnass, mambo yako ndio haya kwa Mrs. Chui. Wasa kwamba Mrs. Chui tunakupenda sana. Mungu ni mwema wakati wote. Nakupenda sana Fahyma pamoja na bwanako Rayvanny, shemeji yetu wewe kipenzi kabisa. Sasa kwamba acha kujimwambafai dada, utapigwa na kitu kizito, hutokuja kuamini maisha yako yote. Wanaume sio wa kuamini kwa 100%. Leo uko nao vizuri, kesho wanakubadilikia na utakuja kujuta kwa nini ulikuwa unamsifia tena huyu mwanaume. Acha hizo kujinyodoa sana.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibrace.